Katibu, sisi hatuna jambo lingine, ni kutekeleza maagizo ya chama yaliyoko katika kitabu chenye kurasa 303. Na changamoto ambayo tunayo katika eneo hilo ni ukusanyaji wa madeni. Watu wanakopa, lakini kwenye kulipa kuna changamoto. Kwa hiyo mara zote tunawasisitiza watu wetu wa idara ya maendeleo ya jamii, wao wahakikishe kwamba wanawasimamia wale wanaowakopesha waweze kutekeleza yale walioyaainisha kwenye maandiko yao ya miradi, ili mkopo ule uweze kuleta ufanisi katika ngazi ya kikundi husika. Namshukuru mkurugenzi wa manispaa, sasa hivi ameamua twende kwa wazabuni, jambo ambalo linafanyika karibu kila mkoa. Kwa hiyo kwa kutumia wazabuni sasa tunatarajia mji wetu usiwe na marundo ya takataka kama ilivyokuwa wakati ikisimamiwa na afisa mazingira. Yeye mwenyewe ndio anayetenga bajeti, anayetoa fedha, anayesimamia magari, lakini bado tunahitaji kuongeza ufanisi ili mji wetu uendelee kuwa safi muda wote. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuhakikisha kwamba tunajenga madarasa kwa ajili ya vijana watakao kujiunga na kidato cha kwanza. Kwa mkoa mzima madarasa ambayo yamepatikana ni 156, lakini kwa wilaya ya Songea peke yake tunajenga madarasa 96. Yale 60 yanayobaki ndio wilaya zingine wanagawa. Sisi ndio tumebeba taswira ya mkoa. Madarasa 76 yanajengwa hapa katika wilaya yako ya Songea mjini. Tarehe 30 mwezi huu, mkurugenzi wa manispaa anatakiwa kunikabidhi madarasa yakiwa yamekamilika.
Kubwa kwa siku ya leo kwenu ni kuja kujitambulisha kwa watendaji wa serikali. Katika hilo kwanza nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini nimshukuru Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye ndio Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Mimi niwaombe tufanye kazi kwa kushirikiana, tufanye kazi kwa kupendana kati ya wanasiasa na sisi watendaji. Japo kila mmoja na majukumu yake. Mtendaji majukumu yako yapo kikatiba, yapo kikanuni, na mwanasiasa yeye anatengeneza siasa katika maeneo yake. Kwa hiyo ni vitu viwili ambavyo vinatakiwa vyote vikienda kwa pamoja. Mwanasiasa akikaa vizuri, mtendaji kazi yako zitaenda vizuri, na mtendaji ukikaa vizuri, kazi ya mwanasiasa itakuwa nzuri. Kwa hiyo niwaombe maeneo yote ambayo yana changamoto ya kutokuwa na maelewano kati ya watendaji na wanasiasa, sisi Chama cha Mapinduzi tupo kwa ajili ya chama, lakini tupo kwa ajili ya kuisimamia serikali. Tuendelee kutekeleza majukumu yetu, na hasa hasa katika kuwasikiliza wananchi. Yaani isiwe utendaji wetu kazi iwe ni kero kwa wananchi. Kumbuka sisi sote tumepewa majukumu haya kumsaidia Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais hawezi kufika kwenye kila kata, hawezi kufika kwenye kila mtaa. Sisi tupo kwa ajili yake. Anategemea kero ndogo ndogo ambazo ziko katika maeneo yetu, sisi tuliopewa dhamana ya kuwa katika maeneo haya tunazitatua. Lakini tunalo masuala ya usafi katika mazingira yetu ya mji wetu. Lazima mji uwe safi. Kila mwaka tunasikia kuna majiji, kuna miji, kuna manispaa zinakuwa katika ushindani wa usafi, na sisi angalau inawezekana tukishirikiana chama na serikali. Lakini tunategemea kabisa kuna kero za vikundi. Maeneo mengi utasikia vikundi vya wana CCM havirejeshi mikopo ile ya serikali ya asilimia 4, 4, 4, 2. Mimi niseme vikundi hivi ni vya wanavikundi, havina chama. Na wakati mwingine wanapokuja kuomba mikopo hawaombi kama chama, wanaomba kama vikundi. Ni kila mmoja atekeleze majukumu yake. Katibu wa vijana yuko hapa, kama kuna vikundi ambako viko chini yake vilipe hiyo mikopo haraka iwezekanavyo, vikundi vingine viweze kukopeshwa. Vinginevyo tutaendelea kunyima fursa ya wengine wanaotakiwa kukopa na kuweza. Lakini maafisa maendeleo mpo hapa, ni jukumu lenu kufuatia vikundi, kumsaidia mkurugenzi. Tukisema kikundi fulani kwa kuwa ni cha CCM hakijarudisha, hakijakopeshwa kikundi cha CCM, kimekopeshwa kikundi cha vijana aidha cha wanawake. Chama cha Mapinduzi kiko pamoja na ninyi, tunawapenda na tuko pamoja sana. Na mimi kama mtendaji sitakubali kuona watendaji wa serikali wanasulubiwa na wanasiasa katika maeneo yao. Kama mtu anatekeleza majukumu yake ipasavyo.